Naam, kwa wale ndugu zangu ambao wana tabia sana ya kuwakimbia wake zao au wale wanawake ambao wamewakimbia waume zao, leo nataka nikupe kodi namna gani utafanya ili kuweza kumrejesha haraka sana, tawan wa karaha. Akitaka atarejea, hakutaka atarejea. Ni aya hii iliyo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu ala raj'ihi laqadir. Hii ni aya mujarrab kwa ajili ya kumrejesha aliyekukimbia. We mume uliokimbia sasa utarejea kwa mkeo, na we mke uliokimbia sasa ni mujarrab kurejea kwa mumeo. Utafanyaje? Katika aya hii kuna vitu ambavyo vinavyoitwa alhurufu alhijaiya, kwa maana harufi zile za alfabeti zinazotokana na jina la yule mtu ambaye aliyekimbia. Mathalan, aliyekimbia ni mtu anaitwa Yusuf, kwa maana yeye katika harufi alhijaia ni harfu namba 28, wau nayo ni harfu namba 26, sini nayo ni harfu namba 12 na fe nayo ni harfu namba 20. Kwa hiyo utaisoma aya hii kwa kutokana na mnasaba wa password zinazopatikana katika jina la huyo alokukimbia kwa taratibu zake. Kisha baada ya hapo utasoma dua yake mujarrab kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Popote alipo alokukimbia haraka sana atarejea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Awe ni mchumba anayesuasua atarejea na kuoa haraka. Awe ni mume alokimbia atarejea na kuhudumia haraka. Awe ni mke alokimbia atarejea haraka na kuwa na mahaba na mapenzi. Bila shaka mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Dua gani, kwa utaratibu gani, katika mazingira gani? Password muhimu sana hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah. Inshallah. Pia kwa wale watu ambao wana mashakili ya ada, hasa kwa kina dada au kina mama, na mara nyingi sana hii inatokana na vitu vinavyoitwa ittirabul hormonia, kwa maana kuparaganyika kwa homoni. Hivyo homoni zinapoparaganyika inapelekea pia masala mazima ya kwenda ada kwa kina mama inakuwa ghair muntadhim, inakuwa ni mfumo wa ada ambayo isiyokwenda kwa utaratibu maalum. Wengine wanakosa kabisa, lakini kadhalika kuna wale ambao wanapata ada lakini ada yao inakuwa haieleweki, hajui anaingia tarehe gani, anatoka tarehe gani, hajui siku yake ya kwanza ya kuingia ni ipi wala ya mwisho ya kutoka ni ipi. Yani mambo yanakwenda hovyo hovyo. Basi hii pia ni hatari, ni kwa sababu ya ittirabul hormonat, kwa maana kuparaganyika kwa homoni. Pamoja na hayo, bila shaka tukwambie biidhnillah subhanahu wa ta'ala, dada yangu ambaye unasumbuka sana na mashakili haya, bila shaka tuna dawa yetu hii ambayo inaitwa Al-Ityan. Hii ni mujarrab sana kwa ajili ya kwa kina dada ambao ada yao au hedhi zao zinaparaganyika, zinavurugika, na mara nyingi sana hawa wanakuwa tabu sana katika sala la kunasa ujauzito. Kwa hiyo lau kama itakwenda katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillah, basi tunataraji pia tutapata vizazi vingi na tutapata watoto wengi, lakini kadhalika kina dada hawa watakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Najua ile hedhi ni sumu, kama itaendelea kugandamana katika mwili wa mwanadada bila kuwa na utaratibu, basi kadhalika pia mwili wake hauwezi kuwa na salama. Kuna hatari ya kupata kansa ya fuko la kizazi na kuna hatari ya kupata kansa ya kizazi chenyewe. Mola awanusuru na awalinde inshallah. Dawa yako mujarrab ni hii inaitwa Al-Ityan, ni mujarrab kwa kumaliza mashakil haya biidhnillahi lkarim. Kwa namba za simu ambazo unaweza kutupata kwa namba zetu kwa 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Tupigie kwa namba hizo, bila shaka tutakushauri, mambo yatakwenda sawa inshallah.